Uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa, chaneli ya Ngomelo Media.
Na baadhi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ujio wangu hapa nimekuja kama
Na leo Ngomelo Media imepiga kambi katika tawi la Kivule Mashariki la CCM, miongoni mwa matawi yanayounda kata ya Kivule katika mtaa huu wa Kerezange.
mwenyeji na niseme mdau wa maeneo haya ya Kivule, na sijaja kama mjumbe wa kamati ya elimu ya taifa.
Baada ya kumaliza mkutano, wadau mbalimbali na viongozi mbalimbali walioshiriki, tumepata kuzungumza nao mawili matatu, na hapa tunazungumza na kiongozi, atajitambulisha nani na alikuwa nani.
Ndugu waheshimiwa, meza kuu, viongozi wa serikali na chama, ndugu wana CCM wenzangu na ndugu wananchi
Habari ya leo ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama salmin.
walioko hapa na wanaosikiliza walioko majirani,
Naam, unaitwa nani na cheo chako ni kipi?
kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa jina naitwa Shaibu Ali Mtawa.
Nimekwisha kusalimia na narudia kusalimia kwa sababu ya umuhimu wenu kwa mara nyingine.
Mimi niseme ni muasisi wa kata hii ya kata ya Kivule. Awali kabisa kata yetu ya Kivule ilikuwa inaitika kama kata ya Kitunda, lakini baada ya ongezeko la wanachama tukaomba kwenye ngazi husika na kuhakikisha kwamba na sisi pia tunapata kata yetu.
Hatimaye nimechelewa, lakini nimeweza kufika, na miongoni mwa vitu ambavyo vimenipelekea nifike, kwanza nipata mwaliko wa viongozi wenzangu wa chama na serikali katika maeneo haya, lakini pia kutaka kufahamiana na wananchi wenzangu na wakazi wa maeneo ya kata Kivule, hususani kata hii au tawi hili na matawi jirani, kama
Mwaka 1911 12 tukawa tumefanikiwa kuunda kata ya Kivule, na mimi nikiwa kama ndio mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Kivule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nasema kwamba nafurahia jinsi kata yangu inavyokuwa imeendelea toka tulipokuwa tumeanza na mpaka hapa tulipo sasa hivi.
Mazuri mengi uliyofanya kipindi chako.
ambavyo
Je, sasa hivi unaona yanaendelezwa katika kata hii?
mtangulizi wangu ametoka kutambulisha, mimi ndiye mmiliki
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku kunakuwa na mabadiliko ndani ya chama chetu, na niseme kwamba hiki ni chama kikubwa na kila siku kinazidi kutanua wigo wa uongozi, lakini pia kinazidi kuboresha utendaji wa kazi.
mpya wa shule ya Benhabati ambayo ilizoeleka kwa jina la Mesaki Sekondari, na katika
Niseme kwamba yako mabadiliko makubwa na ziko hatua kubwa ambazo mpaka sasa hivi tumeweza kuzifikia ndani ya chama chetu kwenye kata ya Kivule, hususan Kivule Mashariki.
kuimiliki na kuanza kuiendesha nimekuta changamoto nyingi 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 sana, na miongoni mwa changamoto hizo hasa zinazoigusa jamii ni swala la ubao ambao nimeukuta katika baraza la wilaya, na nimekuta changamoto hiyo, na
Tumeambiwa, tumesomewa taarifa kwamba tawi la Kivule Mashariki hasa katika mtaa huu wa Kerezange imepita lami, serikali kuu imetoa. Neno moja kwa kiongozi mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, nini unamwambia?
nimeitwa mara nyingi
Waswahili wanasema kwamba asiyeshukuru kafiri.
kwa chama pamoja na serikali wakitaka kujua hatua zinazoendelea katika kuhakikisha tunatatua tatizo hilo ambalo limewahi kuleta madhara kwa watu wetu huko nyuma, na kwa bahati mbaya sikuwepo na sikuwa nimejua, lakini nilijuzwa
Sisi wakati tunahamia Kivule hii, kwanza tulikuwa tunashukia Kitunda, ndio ilikuwa stendi ya kwanza, lakini mpaka leo tunasema magari yanafika mpaka mwisho wa frame 10. Lakini jitihada za serikali zimeweza kufanikisha kwamba kupata kiwango cha lami kiasi fulani, lakini bado Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anazidi kusisitiza kwamba mpango huo wa kukamilisha barabara ya Kivule mpaka Msongora unakamilika kwa kiwango cha lami.
na nilijaribu kuongea nao, na bahati nzuri nikawa nimejitahidi kuomba kwamba ikiwezekana pia wakati natafuta majibu niweze kuwajua hata majirani zangu, kwa sababu unapoingia kwenye jamii lazima uijue na ikujue.
Tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho alichokuwa amekitanguliza, lakini pia tunazidi kumwombea dua aweze kukamilisha na maeneo mengine ili kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika kwa muda wote.
Manake sasa si mgeni tena, ni mwenyeji na mkazi na anafanya shughuli za kijamii katika kata yetu hii, na shughuli yenyewe ni ya kielimu.
Na ukizingatia kwamba barabara hii sasa hivi ni barabara muhimu kwa sababu ina hospitali ya wilaya ya Ilala.
Ukiachana kwamba kututegemea sisi na shule, lakini tunawategemea ninyi kama jamii inayotuzunguka, kwa sababu shule haiwezi kawepo kama hakuna watu.
Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais na wasimamizi wake ambao tulikuwa tumewachagua wahakikishe kwamba barabara yetu inakamilika na wananchi waweze kukidhi kile ambacho walichokuwa wanakitarajia.
Maanake shule hii itwe shule inategemea walimu, wanafunzi na jamii inayowazunguka kwa maana wazazi na walezi, lakini pia na miundombinu
Oh, ulikuwa mwenyekiti wa kata hii ya Kivule, kwa sasa una cheo gani?
Mimi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwenye safari yangu ya kisiasa.
ambayo inatumika kutolea elimu.
Kwanza, kabla ya kuwa mwenyekiti wa kata hii ya Kivule, nilikuwa mwenyekiti wa wazazi wa kata ya Kitunda, lakini baada ya kugawanyika kata yetu sasa nikaamua kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama wa CCM na nikawa nimefanikiwa.
Kwa hiyo miongoni mwa taarifa iliyotolewa, mengi mazuri yamesemwa, lakini changamoto zimetajwa na nimesikia kwamba pia miongoni mwa changamoto zilizopo ni pamoja na changamoto hiyo.
Lakini baada ya hapo safari yangu ya kisiasa ikawa imeanza, nikapata bahati pia ya kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bagamoyo 2012 mpaka 2014.
Ombi langu ni moja, ndugu wananchi wenzangu, kwamba kuna commitment ambayo nilieleza mbele ya chama na mbele ya serikali, kwa maana serikali ya kata na kiwilaya kupitia kanda, na nikaeleza tu kwamba changamoto hiyo inanigusa na naifeel, lakini lazima tujue tunaiendea vipi, kwa sababu inahitaji sana pesa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nikapata uteuzi kuwa katibu wa CCM wa wilaya. Niliweza kuhudumu wilaya mbalimbali ikiwemo wilaya ya Morogoro vijijini, wilaya ya Tandahimba na hatimaye nimeweza kustaafu kwenye wilaya ya Masasi. Lakini naamini chama bado kina nafasi nyingi na bado kinawaangalia waasisi wake. Tuko tayari kwa mapambano yoyote ya kuweza kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda na kushika dola.
Si mahala pazuri sana kuelezea
Asante ndugu kiongozi, nikutakie mchana mwema.
Nikushukuru, asante sana.
yaliyomo mule
Haya, asante.
Kila la heri.
ndani, ninalifanyia kazi nitaitupa ili niokoe shule yenyewe ijenge ukuta, alafu kesho ndio utaitwa kwenye mnada
Na hapa ninao viongozi watajitambulisha majina yao na nafasi yao na wanapotoka. Karibu, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Justa Kamara.
inauzwa. Lakini tumie nafasi hii pia kwamba kama kuna watu mliamini Mesaki
Naitwa Justa Kamara, natokea hapa Kerezange, mweka hazina wa Mama na Samia kata.
Aha, wewe ni mweka hazina wa Mama
imepotea, Mesaki imerudi kwa kasi sana.
Na
Kwa
Samia
Samia kata.
naomba mpe watoto wenu kutunza, Na nafikiri huenda
kata. Mama Samia Wakata mnashughulika na nini hasa?
Mama na Samia kata tunashughulika kwa ajili ya kumsemea mama, kazi zote anazozifanya mama, kumuunga mkono mama na kuambia wamama wasilale, wajitokeze kwa ajili ya uchaguzi, wajitokeze kwa nafasi mbalimbali ili tuweze kusukuma gurudumu wa mama tunaweza.
taweka utaratibu mzuri, wananchi wa Kivule huenda niwe na namna fulani ya kuwahendo kuliko watu wanaotoka mbali zaidi, kwa sababu natamani kwamba nyumbani ufili kuwa nyumbani. Sipendi kuona mtu anyway, kama huduma ni mbaya mtawapeleka mbali, lakini kwa mtu tuna huduma nzuri utoke hapa kupeleka kwa jirani.
Aha, kwenye kikundi hicho hasa ndani ngazi ya kata mpo wangapi na kamati yenu imesheheni viongozi wa aina gani na aina gani?
Kwenye mabadiliko kuna maumivu kwa watoto wenyewe na wazazi wenyewe, lakini so far tutaenda mbali na tutafika mbele.
Kwenye kikundi hiki tuna mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina na mjumbe wa uchumi na wajumbe watano.
Baada ya kusema hayo, ninashukuru sana na ni ombi langu kwamba mnielewe na mnisaidie katika hilo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Aha, mpo tu kwenye kata au hata level ya matawi?
Asante sana na Mungu awabariki sana.
Kuna ushiriki huko wa Mama Samia?
Asante.
Tuna ushiriki kwenye matawi, lakini ndo kwanza sasa hivi tumeanza, kwa kila tawi lazima kutakuwa kuna viongozi.
Asante Mheshimiwa Robert kwa maelezo yako ambayo
Kwa hiyo tuko tunawatafuta ili tuweze kote tuweze kufika.
uliotupa.
Mnaonaje mkutano huu ambao mmehudhuria adhimu wa mgeni rasmi mwenyekiti wa wilaya ya Ilala Chama cha Mapinduzi?
Ni kweli taarifa hiyo imeitoa kwenye taarifa yetu ya kazi, sababu ni changamoto ambayo inatusumbua, lakini sisi pia kama chama tunaendelea kusisitiza kwamba ishu ya ukuta isikupe usingizi, kwa sababu na sisi itatupotezea kura.
Mwenyekiti nani, mkutano ni mzuri sana na uitikiaji ni mzuri sana pia, kazi zao wanazozifanya ni nzuri, hasa tawi hili la Kivule Mashariki wanajituma sana na wanaweza, na ndio maana tumetoka huko kwa ajili yao.
Kwa hili uwe nalo kichwani.
Asante.
Baada ya kusema hayo, tunakwenda kumaliza.
Namuona mjumbe mwingine, mjumbe mzito, atajitambulisha majina yake na yeye ni nani na yuko hapa kwa ajili ya nini.
Ni zoezi letu fupi, ni zoezi letu la keki. Tunamaliza keki, Mheshimiwa Mwenyekiti atatoa shukurani wa tawi, atatufungia mkutano
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
wetu. Basi niseme katibu wa wazazi, weka utaratibu wa keki pale vizuri, ili wafuatao wale keki na waweze kuchangia, kwa sababu inakwenda
Kwa majina naitwa Dorine Rutana, ni mjumbe kwenye kamati hii ya wanawake na Samia kata ya Kivule, lakini pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Bomba Mbili. Ninaishi kwenye mtaa wa Bomba Mbili na ni hivyo.
kwa watu ambao wana mahitaji ambao tutawatembelea leo,
Umesema ni mjumbe kwenye kundi hili la Mama Samia kata ya Kivule.
na kwa wananchi, kwa wanachama wote mia moja, 500, 1000 mtakula keki hii.
Kazi kubwa moja ambayo miongoni mwa kazi unazozifanya ni ipi?
Hii ni keki ya halmashauri kuu ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Kivule Mashariki.
Asante ndugu mtangazaji. Sisi wanawake na Samia kwenye kata ya Kivule, kazi yetu kubwa ni kumsemea Mama Samia, rais wetu Samia, yale yote mambo yote mazuri anayoyafanya, na pia kumuunga mkono, kutembea naye bega kwa bega mpaka mwaka 2025.
Nadhani sasa nimkaribishe mkurugenzi wetu wa MESAC Bwana Robert aseme neno juu ya keki, alafu mwenyekiti wetu wa chama atamlisha keki. Mheshimiwa Robert, karibu.
Ndinge Kulu.
Mama Samia kama vile ambavyo imesemwa amefanya makubwa kwenye kata hii ya Kivule.
Na mwingine ajiandae, mtu mmoja, katibu wa wazazi wa zake jemedari.
Nipe neno moja kwake.
Ni kweli Mheshimiwa Rais Samia amefanya kazi kubwa sana kwenye kata yetu ya Kivule, hususan kwenye sekta ya afya. Tupo tuna hospitali ya wilaya ambao inaendelea kuboreshwa zaidi, na sasa hivi maendeleo ya ile hospitali ni mazuri, ni mazuri mno.
Ya, nimeshaongea nadhani tuongezea.
Hospitali yetu ni kwenye historia, ni historia ya wilaya Ilala na historia ya kata ya Kivule, wilaya ya Ilala.
Nadhani 50,000 inatosha kula keki.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Na pia kwenye hospitali yetu hapo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kutujengea chuo cha wauguzi kwenye kata yetu ya Kivule.
Jemedari, njoo ule keki na useme unatuwezeshaje kama mzazi.
Ni neema, ni baraka kubwa.
Ambapo mgeni rasmi alikuwa Alhaji Said Sidi, mwenyekiti wa wilaya ya Ilala.
Kuhusu wa meza ilivyokuwa siku za nyuma na ilivyokuwa huko nyuma kabla tujaingia na ilipo pia inaelekea.
Ngomelo Media kutoka katika eneo hili la tukio, hatuna la ziada. Mimi Hussein Hussein wa Ngomelo Media.
Taarifa niliyokuwa nayo ni kwamba ni miongoni mwa shule zilizokuwa.